Mpenzi wangu, toka jana mpaka leo hii hujanipigia simu. Siku nzima hujanijulia hali mpaka leo mchana umekaa kimya. Hivi ni kweli Raymond? Unachekesha. Au kwa sababu wake zako wameungana, wamekuwa na upendo wa ukewenza? Sasa nisikilize. Mimi hapa nakuhitaji faster.
Shemeji, dada kaenda saluni na kaniachia maagizo kwamba wewe ndio utakayenipa hela sokoni.
Warda, hivi umekutwa na nini? Kwa sababu sio mara ya kwanza waniita shemeji. Nini kimekupata? Au una malengo gani nyuma ya pazia baina yangu mimi na wewe? Ni mpango gani ulionao?
Kwanza naomba hela nikaemee kabla giza halijaingia. Kisha nikirudi tunaweza tukaongea zaidi.
Sawa, kachukua hela. Nipo mezani pale.
Hivi unaweza ukanifuatia hiyo hela chumbani kwako?
Warda, wewe utakatifu umeuanza lini? Wewe leo Warda wakupaogopa chumbani. Hem, kachukua hela bwana. Kama tutapata muda tutaongea.
Sio atakuwa ameenda wapi tena saa hizi? Kipenzi, mambo. Nipo nyumbani kwako hapa, naona pamefungwa. Mapema yote leo umeenda wapi? Aise. Haya, nikutakie ibada njema. Basi tutaonana jioni, nitakuja kwako jioni.
Halo mke wangu. Mwenyewe hivi ndo natoka nikafanyia utaratibu wa supu na kuja huko. Ah. Ameweka kwa friji. Basi wewe nikachukue supu kwanza, nitamchukulia nimletee nani. Ah. Ah.
Najua sana anachokipenda. Yaani yule Warda yule mnyime chochote kile, lakini asikose juisi ya ukwaju. Yaani huwezi amini saizi hadi mke wangu aishamjua. Kila akitoka kazini lazima aje walau na kichupa kimoja cha juisi ya ukwaju.
Halo. Sipo hapo, nimetoka. Nimekuja nyumbani mara moja, nimepigiwa simu Warda anaumwa. Aya, sawa basi mimi nitakutafuta. Basi Warda, jitahidi basi amka. Pole. Inuka basi.
Yaani rafiki yangu huwezi amini, kazi imekuwa nyepesi, hata sikutegemea kama ingekuwa nyepesi hivi. Ila nahisi nina hatia sana, maana yule mtoto hana makosa. Ila tu sema ndo hivyo, sina namna nitafanyaje, na nampenda sana Raymond, yeye mwenyewe unajua. Bwana basi bana, Mungu mwenyewe ndo atajua, atanisamehe. Nitakwenda tu kutubu, maana sina namna, ningefanyaje sasa? Bana, nikienda kanisani Jumapili naenda kutubu. Naamini Mwenyezi Mungu atanisamehe. Maana kufanya makosa kama haya mimi sio mtu wa kwanza. Kuna watu wanakosea, wanamkosea Mwenyezi Mungu zaidi ya hapa nilipofanya mimi. Mungu atanisamehe, ataona tu akipima mapenzi yangu nilionayo kwa Raymond, basi atajua tu atanisamehe bana. Tuachane nayo. Haya.
Halo mke wangu. Kala sumu? Hii kitu mimi inanishangaza kwa sababu hiki chakula mimi nimekwenda nimenunua mwenyewe hiki chakula, alafu hata juisi yenyewe ilikuwa ndani humu, nimetoa ndani humu. Sumu.
Pamoja na kuwa Warda ni mjeuri, ila ile mimba iliyotoka alikuwa ni mtoto wako. So sina budi kukupa pole.
Kikweli nashukuru Grace wangu. Naweza nikasema tu haikuwa bahati. Ila ukweli ni kwamba kama nitambaini aliyempa sumu Warda, Grace, na kuahidi nitamuua kifo cha kusikitisha sana huyo mtu.
Babe, mbona unaongea kama umeshawahi kuua?
Grace wangu, haitakuwa mara ya kwanza kama nitambaini mtu aliyempa sumu Warda. Nimekuja kwako kupata pumziko mpenzi wangu. Maana ndo faraja yangu.
Hapa nikienda nyumbani na hizi hasira naweza nikafanya kitu cha ajabu sana. Bora niende kwa Grace nikamhadisia, labda naweza nikapona.
Irene, Irene, please. Nakuomba Irene. Unajua kabisa kilichotuleta huku hatutakiwi kufanya vurugu ya aina yoyote ile huku. Nakuomba tu tukaongelee nje hapa. Please, please, please Irene, nakuomba. Naomba tukaongelee nje hapa.
Huyu ndio mwanaume nilikwambia kipindi niko chuo nilikupo naye. Kumbe ni mpenzi wako.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na Tracy mnafahamiana?
We mpuuzi, mpaka mke wake unamjua na bado umegangana na mume wake. Alafu umejificha kwenye uokovu.
We dada, koma. Usiingize neno la wokovu kwenye mambo haya ya kipuuzi. Na nikwambie tu kitu. Mpaka sasa Raymond anajua kama wewe ndio uliyesababisha mimba ya Warda ikatoka, mtoto wake akafa.
Mimba ya Warda ni ya Raymond.
Tujuane tu akiweza shoga yangu. Raymond naye kaenda wapi tena jamani?